Kwa jina naitwa Jafet Daniel Mahega, mwenyekiti wa wazazi kata ya Mbugabanya. Bugabanya oye! Bugabanya oye! Na masikitiko makubwa kwa kukatwa majina ya wagombea mkoani Simiyu. Kuna maonevu gani? Mbunge nimekatwa na diwani nimekatwa, na tatizo gani? Lauda kata hii mnataka iende upinzani?
Naitwa Nyenja Zefania Jilasa, ni mkaaji wa kata ya Mbugabanya pamoja na kijiji cha Mbugabanya ndipo nakoishi. Natokea katika kitongoji cha Mwajipanda. Sikitiko langu kubwa sana, kwanza naumia sana moyoni. Mbunge wetu tumekuwa naye kwa miaka 20. Katuletea maendeleo makubwa sana. Wananchi walikuwa na tabu za kila aina, hawana zahanati, sekondari za jengwa, miundombinu ya barabara ndio usiseme kwanza ilikuwa ni mbovu, ambapo kipindi kile ilikuwa natawala upinzani ndugu nani ule Andrew Cheo nani? Nani wananchi? Tumbo. Kaingia Mpina, Mpina kaifanya jimbo la Kisesa liwe jimbo la pekee katika wilaya ya Meatu ambayo ina miundombinu mingi, tukisema mabarabara, alafu vitu kama shule, mahitaji muhimu kama maji, zahanati, ameifanya iwe ya tofauti sana. Lakini leo hii sasa tunalikosa ile jina. Tunategemea tutaishi nini katika jimbo la Kisesa? Tunaishi na kina nani? Hatuna mtu tena wa kutuongoza. Tunamtaka Mpina. Hatuhitaji sisi majina yaliyoletwa. Tunamhitaji Mpina. Hatujamwona kasoro. Sisi wapiga kura wake hatuna shida, sisi wananchi wake hatuna shida. Tunamtaka Mpina. Wapiga kura, ndugu wajumbe, tusionekane katika sehemu ya kupigia kura. Bora tulale majumbani mwetu tu, hatuwataki. Pia ukitembelea kata ya Mbugabanya sasa hivi na mabarabara, ukisema sema msemo mzuri kabisa, unasema msemo wa ndugu Luhaga aliousema kwamba ni barabara zinapendeza, yani kama mwanamke aliyesuka akavutia. Umeona? Kila sehemu kuna makarabati, kila sehemu katengeneza pesa vizuri.
Mimi naitwa Wande Masanja, ni mjumbe wa kamati ya siasa. Na kilio kikubwa sana kuhusu na mbunge wetu. Mbunge wetu alikuwa mjasiri, tena mjasiri, alikuwa mtegemea wa wanyonge. Sisi hapa Mbuga ya Banya tunapata maendeleo mengi. Sekondari yetu tulikuwa hatuna, lakini mbunge wetu alijishughulisha mpaka tukapata sekondari. Bugabanya mpo? Sisi tunaomba mbunge arudishwe kwa sababu kosa bado hajatutendea kosa. Sisi hapa Mbuga ya Banya barabara tulikuwa hatuna mabarabara, hatukuwa hatuna umeme, lakini sasa umeme upo. Wakina mama tunabeba na kusaga bule bule tu kwa umeme. Tena umeme hatujauona wengine tangia tuzaliwe. Alipoingia Joel Luhaga Mpina tukapata na umeme hapa Mbuga ya Banya. Tuna kilio. Tena mwenyekiti wa taifa tunakuomba sana. Tunakuomba sana mama, tunakuomba kilio chetu ukumbuke sisi tunalilia hapa kwenye mbunge wetu, utupe pamoja na Masumbuko pesa, mheshimiwa diwani. Tena alikuwa wakina mama anatushika mkono. Alikuwa anatushika mkono, alikuwa anatuwezesha. Mambo ya kikundi alikuwa anatuwezesha. Tena tunaomba kilio chetu tusikilize na sisi tunavyosema.
Kwa majina anaitwa Joshua Sukari Mwansimba, ni mkaaji wa kata hii ya Rubiga. Kama jinsi mnavyotuona hapa waandishi wa habari, tuna masikitiko makubwa sana na majonzi, tukishangaa kwamba kati ya wajumbe wote walio wabunge ambao wameweza kuchukua fomu na kujaza katika jimbo la Kisesa, kuna mbunge wetu ambaye anaitwa Luhaga Joelson Mpina ambaye jina lake limekatwa. Sasa tunaenda kushangaa kwamba ni kwa nini wameamua kuchukua maamuzi kama hayo, na kama taratibu na katiba inasema kwamba tusikilize mawazo au maoni ya wananchi ni nini wanafanya. Tunashangaa kwa nini hilo jina halijarudi.
Jina naitwa Grace Lugata Ngasa, kata ya Rubiga, jimbo la Kisesa. Jamani, naomba jina la mbunge Joelson Mpina walirudishe, tutachambua sisi wenyewe. Naishi hapo.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa jina naitwa Atanas Sita Senaga Ndamo, ni mwenyekiti wa chama kata hii ya Rubiga. Cha kwanza ningependa kutoa tu masikitiko makubwa ambayo tumeyapata kwa mwaka huu wa uchaguzi 2025. Masikitiko hayo yakoje? Na wawakilisha wapiga kura wa kata hii ya Rubiga, nilikuwa na wagombea zaidi ya 10.
Lakini pamoja na hivyo uteuzi ulifanyika, majina yakarudi 7. Lakini kibaya zaidi, kuna jina la mgombea ambaye ndiye alikuwa mbunge wa jimbo hili ambaye ni Gerson Luhaga Mpina. Jina hilo alikuteuliwa, hatukuliona. Na sababu zenyewe hazieleweki, ni sababu zipi ambazo zimefanya hilo jina lisije likapigiwa kura za maoni. Wana CCM wa jimbo hili au kata hii ya Rubiga wana masikitiko makubwa, wameshindwa kuelewa kwamba sisi hii nchi inaenda wapi. CCM hoi.
Kwa jina naitwa Alex Sayo Mwiguru, ni katibu mwenezi kata ya Rubiga, wilaya ya Meatu. Kitendo ambacho kimefanywa na halmashauri kuu ya taifa kumkata jina la Luhaga Joelson Mpina ambaye ni mbunge aliyekuwa amekaa miaka 20 bungeni, lakini leo hii wanamkata. Sababu gani wanamkata? Wananchi wenyewe hawajaamua kwamba huyu mbunge ametosha, sisi tunamtaka aje hapa. Sisi ndio waamuzi wa mwisho, sio wao. Wanaamua tu kwamba kikao kichache kinakaa kinaamua kinakata jina la mtu. Kwa hiyo sisi hatutaki kukata jina la mtu, tunaomba sasa jina hili lirudi.
Kwa jina naitwa Ngwele Nkinda Seme, mkaaji wa kijiji cha Rubiga na kata ya Rubiga. Na mimi natoa masikitiko yangu kwa ajili ya kukatwa viongozi wetu ambao tulikuwa tuna matarajio ya kwamba hawa ndio watatuletea maendeleo. Huyu Luhaga Mpina amekatwa jina lake. Basi wananchi sisi wenyewe tutaona kwamba tumchague ni nani. La sivyo sisi tunaomba kwamba uchaguzi usipigwe kwa sababu hawajatutendea haki wananchi wa Kisesa.
Naitwa Amosi Masunga Maduka Mishali. Kwa hiyo na masikitiko sana, mbunge wangu sijaona jina lake. Naomba sana, sijajua nani anamkata, ila naomba sana kwenye wataalamu, naomba sana ile jina nilibone la mbunge wangu mgombea.
Naitwa Eunice Nchege Ngunda. Na masikitiko makubwa sana kukatwa jina la mheshimiwa mbunge Luhaga Mpina wakati sisi hatujamchoka. Sisi tulikuwa tunataka tuje tuachanishe sisi wenyewe. Sina zaidi.
Hiyo kabisa.
Kwa jina naitwa Manjale Joseph Boya. Naomba mbunge wetu arudishwe kwa sababu kitendo walichokifanya ngazi ya juu sisi hatujapendezwa. Maana yake sisi ndio waamuzi wa jimbo la wananchi wa jimbo la Kisesa. Itakuwaje mtu akatwe sisi hatujamchoka? Maana yake sisi ni mtu ambaye aliyekuwa anatuletea maendeleo. Pamoja tunataka basi hivyo hatutapiga kula kabisa sisi wananchi wa kata ya Rubiga. Tunaomba jina hilo lirudishwe. Tunaomba kabisa jina lirudishwe kwa sababu sisi wananchi ni waamuzi wa mwisho. Sio kwamba wao wakae kwa wachache wakate majina.
Kwa majina naitwa Ngasa Karulu Fufuji. Cha msingi na masikitiko makubwa sana, mbunge wetu Luhaga Mpina amekatwa jina la, alikuja hapa. Cha msingi ni hivi, majina tunataka yarudi yote, tutakuja kuchambua wananchi wa kijijini huku. Sio wafanyaje, sio wakate majina. Kuna diwani mwingine aligombea hapa, jina alikuja, tunataka jina lifanyaje? Lirudi.